Bana, mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana anaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady na Hamisa mwana wa Mobeto. Moja ya picha ambayo ameposti Hamisa Mobeto akiwa Dubai, amepiga picha kwenye gari kama la Zari the Boss Lady, kwenye gari kama ambalo analimiliki Zari the Boss Lady. Sasa baada ya kupiga picha hiyo, timu Zari wamekuja wakaposti na wao wakamposti Zari the Boss Lady akiwa kwenye gari yake hiyo, na akaposti picha ya Hamisa Mobeto akiwa kwenye gari hiyo aliyopiga nao picha, na kuanzisha mada kuhusiana na hicho kitu ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya Hamisa Mobeto kupiga picha kwenye gari kama ambalo analimiliki Zari the Boss Lady G-Wagon. Sasa baada ya kupostiwa picha hizo, walikuja akasema kwamba kaenda kupigwa, wakaweka emoji ya tango, akaweka emoji ya kukisi kule kwa kina DP World, yani Uarabuni kule, alafu kaenda kuzuura mtaani kupiga picha kwenye magari kama ya role model wake, akaweka emoji za kuruka soti. Kaenda kupigwa, akaweka emoji za tango, akaweka emoji ya kukisi kule kwa kina DP World. Alafu kaenda kuzuura mtaani kupiga picha kwenye magari, kwenye gari kama la role model wake. Hapa sasa anazungumziwa Hamisa Mobeto kuwa alienda Dubai akafanya ya kwake alienda kufanya, lakini ameenda kuzurura mtaani na akapiga picha kwenye gari kama la role model wake ambaye ni Zari the Boss Lady. Moja ya issue ambayo inazungumziwa sana wakidai ya kwamba Hamisa anaiga kila kitu kutoka kwa Zari the Boss Lady. Anachokifanya Zari au anachokimiliki Zari, Hamisa na yeye anatamani akimiliki. Ni kweli, inaweza kuwa ni kweli. Hakuna mtu ambaye hapendi kumiliki kitu kizuri. Gari kama hiyo ya Zari ni bonge ya gari, moja ya gari ambazo zina watu wanataka kuzimiliki, ila sema tu ndo mpungo kipelea, tunanunua hizi gari zetu kama Range na magari mengine, lakini hiyo ni bonge ya gari, gari ambayo inachukua mpunga mrefu sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sisi tulishamzoea kufanya mambo kama haya. Tulishamzoea kufanya mambo kama haya, alafu kisha unakuja kumtukana eti sio bilionea. Wewe unayeenda kupiga picha kwenye gari kama anazozimiliki Zari na kwenda zake, je, mtu ambaye anazimiliki? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anyway, hizi drama tu hizi tuachane nazo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mshikaji wangu umesema kweli, eti ameenda kuzurura mtaani ili aweze kupiga picha tu kwenye gari ambalo ni kama ya Zarina. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba atakuja awasimulie wanaye, na yeye alishawahi kumiliki gari kama alionao Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady ni nchi nyingine kabisa hiyo. Yaani unaambiwa Zari the Boss Lady na Hamisa Mobeto ni vitu viwili tofauti. Yaani ni kama maji na mafuta. Yaani ni kama tuseme sijui nini, ni mbingu na ardhi. Yaani wako mbali vibaya mno. Yaani wanaishi, yani huyu anaishi kwenye sayari nyingine na huyu anaishi kwenye sayari nyingine. Hapa kwa timu Zari ndo wanasema hivyo. Lakini huyu hapa akasema kwamba imagine, alafu mtu kama huyu anakuja kumtukana Zari na kumloga, wakati Zari the Boss Lady anamzidi kwa kila kitu. Si bora tu angeomba hata Zari asafiri nao kuja Bongo ili azugie kwa madanga yake. Lakini huyu akaja akasema kwamba yote kwa yote, acha ajitafute tu na atajipata, ataweza kununua. Inaonekana hiyo ni gari ya ndoto yake, inaonekana kabisa hiyo gari ni gari ya ndoto yake. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka, yani akacheka vibaya sana baada ya huyu kuandika kwamba huenda hiyo ikawa ni gari ya ndoto yake, huenda hiyo ikawa ni gari ambayo anatamani kuimiliki, anatamani getini kwake iwepo gari kama hiyo na magari mengine ambayo yeye anawishi kuwa mimi natamani nimiliki gari kama hili, na wewe nadhani una ndoto kuwa mimi nikipata pesa nitamiliki gari kama hili. Huenda ni ndoto yake Hamisa Mobeto kumiliki gari kama hiyo G-Wagon. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni kweli huyu ni role model wake, kila anachokifanya Zari na yeye anakifanya.
Kama yule tajiri wa mifupa, na yeye anataka kwenda Uturuki kisa tu Zari the Boss Lady alifanya surgery. Huyu naye anataka kununua gari kama ambalo analimiliki Zari the Boss Lady mpaka rangi. Huyu ameshindikana kila sehemu. Na washangaa sana wanaomlinganisha Zari na hawa vikaragosi. Hivi huwa wanatumia vigezo gani kumlinganisha Zari na hawa vikaragosi? Oh, maneno haya jamani. Anawashangaa sana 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 wanaomlinganisha Zari the Boss Lady na hawa vikaragosi. Unaambiwa huwa wanatumia vigezo vipi kumlinganisha Zari na hawa vikaragosi jamani? Moja ujumbe ambao ameuandika mdau mmoja kupitia kwenye ukurasa huu wa Zari the Boss Lady. Lakini huyu akaja akaweka emoji za kucheka za kutosha, kisha akaweka emoji za kulia, akamtagi Zari the Boss Lady, she is a role model of mine, every hit and the screen admin. Unaambiwa kwamba ni role model wa kila mtu. Kuna watu wanatamani kuvivaa viatu vya Zari, lakini kila kikijaribu kukivaa hakimtoshi, kila akijaribu kukivaa bado kinampwaya jamani. Hayo ni maneno ambayo wameandika timu Zari baada ya kuposti moja ya posti hii. Hebu andika na wewe maoni yako kwenye ukurasa huu, utafanya la maana sana, lakini subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.